Awali ya yote tunampongeza sana Rayvanny, na watu wengi hawafahamu Rayvanny, mimi ni kijana wangu Nilipoingia kazini tarehe 12 mwezi wa 7 2022, kazi ya kwanza nilikabidhiwa na mheshimiwa waziri wakati huo ni kusolve kesi ya Diamond na Rayvanny.
kabisa.
Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu ya kwanza BASATA. Kwa hiyo lazima nikumbuke. Lakini nashukuru sana Mungu kwamba nilipambana, ile kesi iliisha vizuri na vijana wangu walipatana na walirekodi ngoma, basi ntongoze.
Mzee, tumekuwa tumekutana sana na wewe kwenye ushindi. Yaani tulikuja hapa Harmonize na tuzo zake, leo Rayvanny, Ramadhani Brothers. Hii inakupa tafsiri gani kwenye muziki wetu au sanaa kwa ujumla?
Kwamba sanaa imepata mtu mwenyewe. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliniteua niwatumikie wasanii. Na ndio maana sasa hivi karibu saa 8 usiku niko hapa kumpokea Rayvanny kama msanii ambaye ameleta heshima.
kabisa
Na najua wasanii wanapambana. Unajua sanaa lazima upambane mwenyewe. Watu wengi wanasema wanapiga simu, bwana unajua mimi na kipaji na nini. Sanaa ni lazima upambane mwenyewe.
Ujumbe mzuri.
Ne? Na vijana wanapambana wenyewe. Sasa sisi ni nani kama serikali kuja kuwapokea na kuwapongeza wasanii wetu. Kwa hiyo mimi nampongeza sana Rayvanny. Tuzo 5 sio kitoto.
Yeah.
Halafu kwenye nchi ya watu ambao wako jirani na hapa
ametuheshimisha.
Yaani unaweza ukafikiria haiwezi kuingia akilini, lakini kweli inatupa tafsiri kwamba sanaa yetu ya Tanzania, vijana wetu wanafanya kazi vizuri sana.
Okay.
Na sisi tunawapongeza kama Baraza la Sanaa la Taifa. Tuko hapa kwa ajili ya Rayvanny na tunamwahidi kwamba tutafanya kitu kwa ajili yake. Hizi tuzo 5 haziwezi kwenda hivi hivi tu.
Ndio.
Lazima tumwite.
Ndio.
Tumpe heshima yake.
Okay,
kwa sababu ameheshimisha Tanzania.